Akizungumza mara baada ya tukio hilo, kijana Saidi Omar amesema wakati alipokuwa akipambana kujinusuru alipigwa rungu la mguu na kuibiwa mashine na pesa alizokuwa nazo.
Masikitiko makubwa sana kutokana na kitega changu cha uchumi, mashine imechukuliwa pamoja na taslimu 100,000. Lakini kabla ambapo hajachukua mashine, wao walikuja na kunifunika katika uso, sikuwatambua. Walikuwa ni watu wanne, lakini sikuwatambua. Baada ya hapo wakachukua mashine. Kutokana na naumia na maumivu yananiumiza, ikabidi nifuate ili kuambia warejeshe mashine. Mmoja akasema achomwe kisu cha tumbo ili nipoteze maisha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yule mmoja akamjalia, akamtia kama imani, akamwambia kumwibia tushamuibia na pesa yake, je, tumchinje? Wakasema hapana, bali yule mmoja aliambiwa vile akaamua kunipiga gongo, yule ambaye alitoa rai ya kutaka kunichinja. Lakini ndio ikabidi niite mtu wangu wa mwanzo ambaye nilimuita, ambaye alikuwa karibu ya kumpigia simu. Baadaye akafuata ndugu yangu na nikampigia simu, akaja, nikakimbizwa hospitali.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya uvuvi shehia ya Fundo Yusuf Ali Yusuf amesema tukio hilo amelipokea kwa masikitiko kutokana na kuingia kwa vijana wanaoharibu taswira ya kijiji chao, hali inayohatarisha usalama wa wananchi.
Sisi kama kamati nikiwakilisha kamati yangu ya uvuvi, nasema kwamba hili jambo tumelipokea kwa maumivu makubwa na masikitiko ya hali ya juu, lakini pia tuitake serikali ya kwamba hii hali inayokwenda namna hivi, Fundo yetu sasa inabadilika kwa sana kwa sana, kiasi ya kwamba itakuwa ni hali ya kutisha sasa. Kwa hiyo mbali ya kuchukuliwa hatua za haraka hili jambo kuweza kufanyika uchunguzi na kuangalia ikiwa kutakuwa na uwezekano wa kutiwa nguvuni wale ambao wamefanya tukio hili, pamoja na kupatikana kwa ile mashine na hata fedha ambazo zimeibiwa.
Jana mnamo saa 8:03 usiku nilipigiwa simu ni kijana aitwaye kwa jina Habibu Omar Saidi ambaye alinitaka niteremke bandarini kwamba kuna tokeo limejitokeza. Kaka yake alikuwa yuko kwenye chombo kwa jina aitwa Saidi Omar Saidi, lakini walitokea watu wane wakamvamia. Nilifika hapo kwenye tokeo, lakini kwa bahati nikamkuta kijana Saidi yuko chini ameanguka, na katika maelezo yake akasema kwamba amepigwa fimbo ya mguu na akaanguka, ndio na akapata huo uwezo wa kuichukua kwa sababu alikuwa anapambana nao. Lakini baada ya kumdadisi yeye aliniambia kwamba yuko kijana mmoja alimjua kwa jina ni Jabiri Juma Suleiman, ndiye ambaye alikuwa akashirikiana na hao wenzake, lakini hao wenzake watatu hakuwahi kuwajua majina yao. Sasa mimi kama sheha wa shehia na wanasihi vijana kwamba waachane na masuala hayo ya wizi na masuala mengine ya uhalifu. Viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar wameweka miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia vijana.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.